Yo, I go by the name HarryKingdeBwooy na tuko hapa hivi Jamhuri Car Bazaar. Na leo nataka kuwamulikisha magari za kazi Probox. Wacha tuicheki tuone venye inakaa. So acha tuone venye inakaa ndani. So hivi ndo inakaa from ndani, as you can see. Ndio hiyo gear yake na cup holder mbili hapo hivyo, passenger seat. Alafu hizi fabric zake bado ziko fiti. Hiyo ndo kiti yake hivyo ya nyuma. So wacha tucheki.
Unapita hapo Maseno ukipanda Luanda hivi.
So the advantage is hii kiti ukilalisha hivyo unapata more space, more space. So this is how it looks like on the side angle. Unacheki miguu bado ziko fiti, chrome, na bado mguu ni mpya. So this is how it looks like. It's a KCZ. Acha tuone namba zake. It is a Toyota Succeed. So ni ya 2014, 1500 cc na ina go for 670, 670 na negotiable. So hiyo ndo namba and this is how it looks like. So kama uko interested unawafikia tu kwa hiyo namba, unapata gari. Acha tuangalie the next one. So here we have another one. It's a Toyota Probox ya 2015, ni ya 1500 cc, fully loaded, 88, na wanasema mileage ni low. Unaona ni KDB as you can see. Acha tuone kama ndani wamefungua, tuone vile inakaa. It looks vizuri. Unaona taya zake ni kitu unabuy kama umeenda ndani, naona ikiwa clean. Acha nisiseme mengi. This is how it looks like. As you can see, mileage yake ni 116. Tupatane hapo 116. So hivyo ndo inakaa. Right? Space kama kawaida ni ile kubwa, babu kubwa. Unaona? Hii ni unatani inakuwa gari ya masafa, alafu ya mizigo, na bado unapiga mwendo nayo vizuri kabisa. As you can see, boot space kawaida kama kawaida, kubwa kubwa. So wacha tuende tukimulikisha zingine. Kuna zenye bado prices ziko chini, kuna zenye bado iko juu. So tutaenda tukiona tofauti tofauti kulingana na condition, but so far so good. Alafu hapa hivi niko na mabeste wa mine hapa hivi, tunafanya nao hii mambo. Huyu anaitwa
Welcome guys to HarryKingdeBwooy channel. I'm KK from KK Media. Unaweza nipata pale KK Media. Nafanya hizi content za magari. Ukitaka kuchanuliwa, fika pale nawachanua. Kama gari iko na ish ish nawaambia, si ndio hivyo?
manze. Na huyu hapa.
Yes guys, this is Vincent Otieno. Welcome back here. Tune in guys. There are more to come guys.
So we got another one here. It's a Toyota Succeed, a KBV. Acha tuione venye inakaa. Hii ni ya 205 1500 cc na ina go for 995. By the way, ni negotiable bado. Si ati kusema hiyo ndo final, lakini imefungwa. So bado inakaa fiti, inakaa iko poa, haina mambo mob. Ehe. This is how it looks like. Unaona gurudumu zake, alafu inakujaga na hii nini ya nini hapa ndo unatofautisha. So hapa tuko na Succeed lakini imefungwa.
Imefungwa.
So hatuwezi.
First thing nime notice repainted.
Yeah, it is repainted. Of course, anashindwagwa, unajua vitu zingine ni kuona tu na macho.
Kuona tu. Yeah. So nimeona anauza 595.
Anauza 595.
Can you take it?
Naweza take it but naweza punguza kidogo. Lazima nijiongee.
Lakini venye hatuoni ndani tungeamua. Si ni kweli?
Acha
Tuone nini zingine.
tuone ingine. Sawa sawa. So here we have another Succeed in KDD. Hopefully imefunguliwa. Acha tuone venye iko. Sijui hii ndio inatuma ujue ni Succeed ama ni nini. But acha tuone venye iko. Hii kwanza tunaanza na ndani. So this is how it looks like.
Ndani. Unaona? Alafu nimenotice viti za hii at least ni comfortable. Unacheki? Though nini yake ni manual hii ya dirisha. So hivi ndo inakaa. Hivi ndo inakaa. And this one goes for 795 na ni ya 2014 1500 cc. Unaona? Hivyo ndo inakaa. Of course gurudumu zake haziwezi kupeleka vile sana, but hii iko nzuri kiasi. So this is how it looks like from nyuma. Hivi ndo inakaa. So that one is a Succeed. Pale nimeona ingine, acha tuimulike. So you have a Toyota Probox hapa hivi, bado ni Succeed ya 2017 1500 cc. Alafu price yake ni hiyo ni imeandika 1095, kumaanisha ni 1 million whatever. So acha tuikague tuone. Of course miguu ziko fantastic, unacheki gari iko safi. Hello.
Iko hapa ndani, wacha nitoke kwanza.
Aya, so this is how it looks from behind. Unaona ni Succeed. Acha tuingie.
Hariki, mambo vipi?
Hey. Fiti sana, fiti sana Mr. Ken. Tuko hapa ndani ya mnyama.
Vipi? Hii ni gari mpya.
Hii ni mpya. You can see the mileage ndio hiyo iko hivyo. Alafu unaona ni gari updated, iko fiti. Viti zake ziko hivi, ziko fiti by the way. Alafu unaona umewekewa armrest hapa hivi na bado iko na space huku ndani.
Armrest
Miles yake ni 98.
98, hata haijafika so.
Mileage haijafika so.
Oh.
Ni gari imesimama, alafu hii at least nini zake ni electric za huku hivi mbele.
Oh.
Si ile.
By the Na iko na eyesight.
So aha.
Haya.
Niko nayo ndo ile pale.
By the way, hii gari iko advanced.
So unaona
Hii gari ina lane control, ina i-stop.
Traction.
Iko na hizo.
Zote.
Iko na hizo zote na ni Succeed.
Hey, hatari sana.
Iko na features kali.
So inaenda for how much?
Hiyo angalia hapo tu. That is 1 million and 95, lakini bei ya kuongea.
5,000. Oh. You can see that is the number. Ukidai you call. But they go very clean.
Very new pia.
So there you have it.
Anadai ukate.
So you have another Toyota Succeed over here. Wacha tuone venye iko. This is how it looks like. Hii ni ya 2015 1500 cc na bei yake ni 897. So as you can see miguu zake ziko fiti. Hivi ndio inakaa from behind, as you can see. Unaona? So acha tuone huku ndani inakaa aje. So this is how it looks like from huku ndani. Mileage yake ni ngapi?
Huh?
Mileage yake
It's 196,000 genuine mileage.
196,000.
Yeah.
So wacha niuoneshe namba yako wakiona wapige.
Haina story.
So mileage yake ni 196,000.
Yeah.
Alafu bei ndo hiyo hapo na namba ndo hiyo. If you want it, reach it out to the owner, mtaongea na yeye vizuri. So on to the next one. So hapa hivi kuna another one. Sasa hiyo sare, wacha tuende kwa hii. Hii nayo Toyota Probox ya 2012. Unaona? 1500 cc 650 na ndio hiyo namba hapo hivi. So wacha tuone venye iko ndani. As you can see, Hivi ndio iko. Of course na screen hapo. That's how it looks. Na from behind, cha tuone hivi ndio inakaa nyuma. Ukitaka more boot space unalalisha hiyo kiti, unakuwa na space ingine deadly deadly. So hivi ndio inakaa from behind na it goes for 650. Unaona bado magurudumu yake venye inakaa. So it looks like there is more to check in a vehicle. 650 na negotiable. Kuna vitu mingi sana za kuangalia kwa gari, si physically tu, kuna engine, vitu kama hizo na ni mingi mingi. So tuko na ingine hapa, tunaanza na kiatu yake, hivyo ndio inakaa from side. Umeona venye inakaa. This is a KDN. Acha tuone details zake kiasi. It goes for 985 na ndio hiyo ndio number. So acha tucheck from inside. Hivi ndio inakaa from inside. As you can see, kama crack kidogo hapo kwa kioo, but hizi viti iko fine. Hizi zinapelekwa electronically, lakini ni hizi za mbele, nyuma ni manual. There you have it. This is how inakaa from behind. Alafu turudi tuone Probox mpya, tuone penye inarenjia, tuone penye Probox mpya inarenjia. So unaona hii hata imeandikwa KD nani KDT. So hizi ndio ma details zake. Sijui kwa nini haiweka bei, but tunaweza ulizia tu bado tucompare bei ya mpya na bei ya hizi zenye tunaona huku hivi tukiambiwa 900 plus, unaona. So hii bado taya hizi utasukuma tu kidogo, lakini uta replace. Hii iko sawa, unaona ni ishafanyiwa registration, ni KDT already, but sasa sijui mbona haijaandikwa bei. Tunge confirm tusikie venye mpya inatoka, but unaona kuna mpya, kuna second, zote zote ziko. So hapa tuko na KW Succeed KBW, amin amin amin. Wacha tuone unaona venye inafanana. Hapa iko na alloy, hapa iko vile vikaa kawaida. So tuingie ndani, cheki hivi ndo inakaa. Being a KBW, of course, viti unaona rungu ndo hiyo hapo, dashboard yake sasa imetupa mbao, hiyo ndo inakaa. Details zake I think ziko hapa. Haijaandikwa. I think iko hapa mbele. So hii ni ya 480, namba yake ndio hiyo 1500 cc na ni ya 206. Umeona? Acha nikuonesha venye hapa hivi inakaa. So hii imekuwa repainted. Huwezi complain juu imepiga piga time yake. And we have another BW here ya sijui ni navy blue ama ni nini, lakini wacha to confirm. So as you can see, hii ni Toyota Probox, miguu zake unaona venye ziko, rangi yake of course kuna ish ish ya Mr. Ken. Toyota Probox 206 1500 cc 585. Wacha tuone venye huku mbele iko. Acha tuone. So this is the engine, as you can see. Iko fiti.
Ndio inakaa. So wacha tuone ndani. So this is how it looks like. As you can see. Ina go for how much?
570.
570. Na kuna, oh, last price 570.
Yeah, that is the last price. Yes. Yeah, it is good. It has a good tires.
Yeah.
Yeah, original inside. Someone can see that.
So unaona boot space, ukitaka kuongeza unadhalisha hiyo inakuwa kubwa.
Yes, yes. It has a new tires. You can look at them.
It got new tires.
Yes,
Yeah. It is clean by the way. So acha nionyeshe namba yake in case unaidai.
yes. In case someone want to call, we can call that number.
Yeah. 0719 542 317. So if you're interested in this car, that is the number you can reach out. Hi, thank you. So we go on tukihunt hizi maprobox. Of course mida ni ya jioni jioni. You come here in the morning, unatoka jioni. So wacha to check this one. You can see Toyota Probox ya 2015 KDK inakaa iko fiti. It goes for 890 something. From side profile unaona venye inakaa, ni kitu iko fantastic. Alafu hapo ndani kuna watu wako na mambo yao wanafanya ki privacy, so siwezi taka kuwa interfere, but kama uko interested na kitu kaa hii, ina go for 890 something, so it depends. Ukikuja uiangalie uone iko fiti, vitu zingine unakaa una move on nayo, unapita nayo mbio mbio, but of course hauwezi kosa yenye iko na better deals. Unaona hizo zote, so gari zenye mingi zinauzwa huku ni buy and drive, yani ni gari unakuja unanunua, unakalia, inakupeleka home, hivyo hivyo tu kimchezo mchezo. So let's go hunting for more Proboxes. Hapa nimemulikisha ingine, so let's check it out, then we go to that one. But let's find details about this one. It's a KDJ, as you can see. Hivyo ndo inakaa, hivyo ndo inakaa. For sale. So this one is a 2016, unaona 1500 cc, fully loaded, 860 860. So acha tumulikishe ndani pia tuone. Hapa tumewekewa ufunguo. So mileage yake ni hivyo, as you can see 143, na ndani inakaa hivyo, bado iko still nice. Ni kitu ya kuconsider. Miguu zake ziko fit. Acha niuoneshe from behind how it looks like. Hivyo ndo inakaa from behind, unaona. But hii yenye tumeona tu ni physical features za huku hivi nini nini, lakini unaona kama hapa kuna bolt na miss, hata huko mbele bado. So sijui naendelea nini bado. Hivyo ndo inakaa. Tukute hii ya pili. Kuna vitu nyingi sana za kuconsider before useme una buy. Umeona? Mingi sana. So this one is a KCK, as you can see. Piga piga rodi. Godi. So hivi ndio inakaa. Alafu as you can see control zake electricals ni moja hapa, sijui why, lakini bado inafunga bado mlango. Nini bado ina sense. So hivyo ndio inakaa ndani generally. Acha tuone hapa nyuma. Unajua ni vizuri kuget details. Kani ya kubeba watu, space ndio hiyo. Alafu kabichi zako unazirusha hapo na unarusha as much as you want. So acha tuone details how much it goes for. This one is a 2010. Hey, it goes for 570. Na bado unaweza jitetea, hivyo ndo wamesema. Unaweza negotiate. Hivyo ndo wamesema. So hivi ndo inakaa from side hapa hivi mbele. Oh, Gari nyingi ni zenye zimeenda, but still tunatafutana nazo, hatuchoki, lazima tuzipate. Saa hizi ni masaa ya kwenda nyumbani, lakini kabla uende tunamulika ile private na hii hapa. So we start off with this one. So ona venye inakaa, body iko hivyo, ni KBX by the way. Details zake ni hizi, ina go for 560. Unaona dent, lakini pia unaweza kuta body inakaa vile inataka. Unaona viti zake ziko hivyo, unaweza kuta inakaa venye inakaa, lakini unakuta engine nayo ni mnyama. So wacha hii Simba ipite,